Mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja ametangaza operation maalum dhidi ya Panya Road Zanzibar. Kamati ya ulinzi na usalama mkoa Mjini Magharibi Unguja imeanzisha operesheni maalum katika shehia zote 121 za mikoa hiyo ya kuwakamata watu wanaofanya vitendo vya uporaji, wizi na uhalifu. Akitoa taarifa kuhusu operesheni hiyo, mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Unguja Idrisa Kitwana Mustafa amesema operesheni hiyo itafanywa na vikosi vyote vya ulinzi ili kuwatia mikononi wale wote wanaojihusisha na matendo hayo.
Kuna baadhi ya maeneo tumekuwa tukisikia kuna baadhi ya vijana wakitoka na wanachukua silaha za jadi, wengine mchana kweupe, wakijaribu kutaka kuhujumu baadhi ya watu kwa kujipatia kipato au kujipatia kitu ambacho hakikutumia kwa jasho lake. Sasa serikali ya mkoa kupitia kamati ya usalama inaona mchelea mwana kulia anaweza akalia mwenyewe. Tumekuwa tukiwaeleza sana vijana na kujishughulisha na masuala ya uhalifu. Tumetumia kila aina ya busara na hekima kuwaeleza vijana kutumia media mbalimbali, lakini tumetumia jitihada pia za kuwaeleza wazazi na walezi wenzetu kuhakikisha kwamba tunawasimamia vijana vizuri katika kuona mustakabali na ukuaji wa vijana hawa wanakuwa kwenye maadili mema. Tuliona si busara hata kidogo kama serikali tukaweza kutumia nguvu kwenye mambo haya. Tuliona busara kwanza tuwaeleze, tuwakumbushe vijana wetu ambao wanatoka nje ya mstari, pengine kwa kuiga, kwa kuangalia kwenye TV au kuangalia kwenye maeneo ambayo pengine wanasikia kwamba kuna baadhi ya maeneo yananasibishwa na watu ambao pengine wanaitwa panyarodi na majina mengine. Sasa vijana, nichukue nafasi hii kuwaasa vijana wetu kwamba haya mambo hayana tija hata kidogo kwao na kwa familia zao. Sasa kwa kuwa hayo yanawagusa watu na yanatugusa sote kama jamii, tunapaswa tuguswe sote. Nitoe tu taarifa rasmi kwamba kutokeana na matokeo hayo ambayo yametokea siku mbili tatu na baadhi ya maeneo, tunadhani sasa ni wakati wa kuchukua hatua kubwa zaidi ya hapo tunapochukua. Kwa hiyo ni wataarifu wananchi wote wa shehia zote 121 za mkoa huu wa Mjini Magharibi kwamba sasa tutakuwa na operation za vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya mkoa huu. Operation hizo zitakazosimamiwa na kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa kwa muda wote. Sasa ombi langu, wazazi wenzangu, walezi, tahadhar kabla la athar. Yule mtoto anayependwa sana na mzazi wake, ni wakati huu wa kumwita kijana wako ukamueleza, ukamuasa na ukamkanya asijiingize kwenye masuala ambayo yatampelekea athari kwake yeye na familia yake. Tumeona tutoe hili elimu kwanza, kwamba tufahamu wanaofanya haya wamo kwenye mitaa yetu, tunaishi nao majirani. Itapendeza zaidi kama sasa itakuwa rahisi tukianza kuwatambua hao watu ambao na nyie mnawatambua na mnawaona ni watu hatarishi kwenye maeneo. Na mimi niwaahidi wananchi wote watakaotuletea taarifa, iwe kwa njia zetu za message, iwe kwa taarifa njia yoyote, iwe kwa mkuu wa wilaya, iwe kwa sheha au kwa mkuu wa mkoa, Mkitupa majina hayo tutawalinda nyote ambao mtatupa hizo taarifa. Wakati mwingine hupata taarifa ya kuona kwamba kuna baadhi ya watu wana hofu kuwapa taarifa baadhi ya watu kwa sababu zitatoka. Sisi tunawaahidi kama kamati ya usalama ya mkoa chini ya viongozi hao niliowataja, wakuu wa wilaya na masheha, na nawaomba masheha watoe mashirikiano makubwa kwenye jambo hili. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama masaa 48 ndani ya siku ambazo tunazijua sisi kama mkoa tutafanya operation huko. Sasa kama huko tunaambiwa kuna panya road, huku kutakuwa na tiger road sasa, ambaye atamtafuta panya alipo. Niwaombe sana wazazi, walezi, si wakati wa kulaumiana. Watu wamezungumza sana, wamelalamika kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari mbalimbali, wakiamini kwamba serikali yao itawapa msaada na ni haki ya serikali kufanya hivyo. Sasa kama hivyo ndivyo, naomba mashirikiano yenu makubwa sana. Tutakapokuwa tunaingia kutaka kuwadhibiti vijana hao, haitakuwa busara hata kidogo kuona mzazi au mlezi anajua kabisa mwanawe ni mhalifu, mwanawe ni mmoja kati ya vijana ambao wanahujumu watu, halafu yeye akawa mstari wa mbele katika kuja kumsimamia mtoto wake. Tutaamini kwamba na yeye ni sehemu ya jambo hili. Tunataka tuone sasa jamii sote kwa ujumla tunashirikiana jambo hili. Jambo hili linahitaji mashirikiano makubwa. Bila mashirikiano, bado wahalifu wataendelea kuishi kwenye migongo yenu. Bado wahalifu wataendelea kuishi kwenye maskani ambazo sote kama jamii tunaishi. Tunaamini wachukua mapanga, wanaochukua miundu, wanaochukua silaha za jadi, wote tunawajua na tunawafahamu kwenye maeneo wanayoishi. Sasa tunakuja. Sasa kamati ya usalama ya mkoa wa Mjini Magharibi inakuja. Hizo ndo salamu zetu. Tunakuja na tunaomba wazee wenzetu sasa tukae mkao wa kula kwenye operation hii, jahazi hii ya kuweka kwenye mji nidhamu na salama. Sasa huyo tena tusije tukalaumiana. Tunasema tahadhar kabla la athar. Wito wetu sasa tumeona tutumie nafasi hii na nikushukuruni. Hatukuwa na maneno makubwa sana ya kusema zaidi ya salamu hizi zifike, na kuanzia time yote kuanzia sasa, masheha, wananchi wapenda amani na utulivu, mwe tayari kushirikiana na vyombo vyetu mtakapoviona mitaani kuhakikisha vinapambana na wahalifu. Yule ambaye hana tatizo ataendelea kubaki salama kwenye maeneo yake, lakini kwa yoyote ambaye tunajua, na of course tunavyo vyanzo vya kutosha vya kujua nani ana tatizo. Kwa hiyo hakuna haja ya kutengeneza hofu, watu waendelee na shughuli zao kama kawaida. Sisi tunataka kudili na wale ambao wanahatarisha amani ya vijana wetu, ya familia zetu huko mitaani. Yule anayefanya biashara aendelee kufanya biashara, aendelee kufanya kutafuta maisha, atafute maisha kwa njia za halali. Na nilisema hili ili sasa watu wasije wakaanza kujitia hofu. Na siamini kama kuna mtu anaweza akamwogopa askari kwa mtu ambaye mtu mwema. Na sijasema hapa makusudi kwamba muda ni muda gani watu wanatakiwa kutembea, sijaisema makusudi, lakini nadhani nitumie nafasi hii sasa kusema, tukikukuta na panga njiani, tukikuta na silaha ambayo haina maelezo ya kutosha, Wewe tunajua ni miongoni mwao ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi.